Kwanza kwa ujumla timu yetu kwamba unapoona ni timu ambayo wachezaji wengi wamekuja ni wapya, hivyo sisi tunachukulia kwamba kama mashindano yetu ya Kagame yani kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea msimu wa 24-25. Ndio.
Kocha ni mpya lakini pia wachezaji ni wapya. Umesema kwamba mnafanya maandalizi. Mechi ya kwanza mlipoteza, mechi ya pili ni kesho. Mmejipangaje kwenye
Sisi kwa upande wetu tumejipanga kushindana kwa sababu tunaweza sema kutoka mwanzo kwamba tumeanza maandalizi ndani ya wiki hii iliyoisha. Kwa hiyo wachezaji ndio tumekusanyika hivyo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya msimu wa ligi. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo mechi ya kesho sisi tuko kwa ajili ya kushindana ili tuweze kupata maandalizi yetu ende vizuri.
ligi kuu? Inakaribia kuanza na maandalizi yenu ndo kama haya ambayo mnayafanya. Kocha ni mpya kama ambavyo tumetazama, lakini pia mara nyingi sana huwa tunaona changamoto kwenye lugha, kwenye kuwasiliana kocha na wachezaji. Kwenu hili likoje?
Kwetu liko vizuri kwa sababu wote kuna baadhi ya wachezaji nao wanatumia lugha tofauti ya Kiswahili na wengine ya Kiingereza tofauti na wengine ya Kifaransa. Hivyo saa nyingine mwalimu wa msaidizi huwa anasaidia kutoa maelekezo kwa jinsi ambavyo kocha mkuu anaongea. Hivyo tunapata kwa muda mwingine tunapata tabu, lakini muda mwingine tunaelewa.
Okay, sawa. Haule, wewe ulishawahi kucheza Azam, ukaenda Singida, Fountain Gate, hivi sasa uko Singida Black Stars. Pengine maisha ni kuna utofauti gani kati ya maisha ya hizi timu hizi tatu za juu kwa maana ya Simba, Azam na huku ambako umekwenda hivi sasa Singida na hivi sasa uko Singida Black Stars?
Utofauti ni kwamba ni mdogo tu. Utofauti ni kwamba zile timu zinakuwa zina mashabiki wengi, lakini ukizingatia kwa timu yetu kwa sababu ni mpya inakuwa mashabiki wake sio wengi. Lakini kwa maisha ya mpira hayana tofauti, ni vile vile. Ndio.
Na kwa maana ya gharama, yani na kwa maana ya wewe mchezaji kupata, kwa sababu unacheza ili upate pia pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yako, unapata kile ambacho pengine kinapatikana kwenye timu hizi kubwa.
Ya, kinapatikana ndio, japo hakiwezi kufanana kwa kiasi kikubwa kama vile, lakini kwa kiasi fulani tunapata. Ndio.
Unatamani kurejea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars?
Ya, kila mchezaji naamini ni ndoto yake kuja kuitumikia timu ya taifa ili kusaidia taifa lake. Hata mimi pia ndoto yangu ni siku moja nije nifanikiwe kucheza timu ya taifa.
Kwenye nafasi ya unaocheza wewe ya kulinda mlango, tumeshuhudia sasa hivi kuna magolikipa wengi ambao wanatajwa kufanya vizuri, lakini pia kuna Diarra, kuna Aishi Salum Manula, ni wachezaji magolikipa ambao wanacheza kana nafasi yako ambao wanaonekana ndio kufanya vizuri zaidi. Watu wengi wanazungumzia kwenye engo hiyo. Wewe unaweza kuzungumzia wachezaji, kuzungumziaje magolikipa?
Ni magolikipa wazuri kwa sababu wana exposure wengi, ukizingatia kama Diarra ni mchezaji ambaye anacheza national team na pia Aishi pia anacheza national team, na wachezaji ambao ni wazoefu. Kwa hiyo sisi pia tunapata funzo pia kupitia wao. Wachezaji wazuri.